Bibi Mwana mkazi wa California ameingia paka kwangu saa 11 kasoro. Kwa maana alipoingia nikaona tu enda mapanya wanatutusa vyombo ndani mule. Nilivyozindukana kumpigia tochi namuona paka ameingia kwenye chupa amekwama. Kwa maana ile amekaa watu ikawa wanakuja tu wanamwangalia mpaka kufikia ile saa 12 mpaka saa 1 ndo baadaye baada ya kuja watu akaja huyo alokaja akaambia mimi nina uwezekano wa kumtoa huyu lakini muache tu afe. Baadaye yule paka akaanza kujitikisa akatoka kinyume nyume akatokea nje akaanza kukimbia. Nikamfuata mpaka nikamkuta kwenye tukio amejificha, tukakaa. Baadaye wamekuja pale wamemtikisa tena watu waliokaja kumwangalia ndo ukimbia kuja kwa Badija hapa kuja kukaa juu huku ndo tumemkuta huyu mpaka sasa hivi. Siwezi kujua kama la kishirikina au paka huyo yukoje. Maana siwezi kujua kusema wa kishirikina.
Chupa hiki ni kidogo sana, unahisi aliingizaje mpaka?
Ndo hapo sijui. Chupa iko hata nyewe wenyewe mmekiona chupa cha maji safi. Na ameingia amekwama kama vile nyewe wenyewe mmemuona. Kwa maana hapa si mimi siwezi kujua, mimi na nyinyi hatujui alivyoingia kwenye chupa hiki. Yatokea hata kwa siku tangu nimehamia California hii nafika miaka 10 sijaiona tokeo hili ndani mwangu. Sijui masaibu tu. Wala sijui.
Naitwa Amina Musa na Kamba Mashariki, mtaa California. Kwa jinsi nilivyomwona huyu paka, mapaka wengi wanakuwa wanazurura hapa mtaani. Kwa hiyo nimeona huyu paka kama ni mwizi tu, anapita kubeba makuku. Sasa ajabu ile chupa amejikoveka mwenyewe kwa sababu mwenyewe mama mwenyewe akashakataa juu kimazingira gani aliyoingia. Kwa mimi kama mimi, kwa vile siwezi kuijua imani ya shirikina ikoje. Naona kama ni mapaka tu ambao wanazurura mitaani ambao wameumbwa umbwa tu wanaibeba makuku kwa nilivyoona mimi. Kwa binafsi yangu mimi, kwa sababu mimi ni Muislamu naongea kweli. Siwezi kujua kwenye chupa alikuwa anakitafuta kitu gani. Si ajabu mwenyewe alivyomuona huyo paka. Kuna michezo mingi inaweza kufanyika, anaweza akaveshwa akachekesha watu, yani anatokea vile vile. Sasa hatuwezi tukajua sio kwa sababu tunakuwa tuko majumbani mwetu. Vichekesho navyo vinatokeaga. Kwa sababu paka kama ni paka haongei. Kwa hiyo sasa unaweza kumfanya lolote kwa sababu yule si ni kiumbe ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hataongeaje? Ili umtikise ndio unamuongelesha kama vile. Ukimgeuza amegeuka, ametikiswa. Hawezi akasema chupa amenivesha nani? Hiyo ni siri yake na Mungu ndiye anajua hiyo siri.
Kwa jina naitwa Raja Mohamed, mkazi wa Mbale Mashariki, mtaa wa California. Kwa tukio hili kwa ukweli sio la kusema eti paka na mwizi, hapana. Ila hii tunahisi kabisa ni tendo la kishirikina, kwa sababu kwa akili ya kawaida, yani kwa akili ya kawaida tu uwezi ukamwona paka anaingia vile kwenye chupa, sio kweli. Hii naona kama ni imani ya kishirikina, hatujui katokea wapi na niliu vipi, lakini hii ni imani ya kishirikina tu. Kwa akili ya kawaida huwezi ukamwona paka anaingia kwenye chupa hivi, sio kweli. Halijawahi kutokea tukio kama hili, ndo kwanza, lakini kwa akili ya kawaida sio kwa hivi.